Ngoma inaanza, pana udada ni mchumba wa bosi. Dada anapendwa kwelikweli na bosi, unaambiwa. Jina lake anaitwa Jola. Jola amekaribishwa hapa sebreni kwa bosi, wanapata chakula tu. Lakini sasa dada Jola anavyopata chakula na mpenzi wake bosi hapa ndani, dada anajikuta anajamba kinyama, unaambiwa. Yaani Jola maskini ya Mungu anajikuta anamwaibisha kinoma huyu bosi tajiri Abi. Bosi tajiri Abi anajikuta anaaibika kinoma mbele ya wazazi wake. Basi hapa ndani kwenye mjengo pana udada wa kasi, jina lake anaitwa Melody. Dada Melody akawa anateswa kwelikweli na mke wa bosi. Sasa mke wa bosi ambaye alikuwa anamtesa kwelikweli dada Melody, unaambiwa Melody ambaye alikuwa ni mdada wa kazi tu hapa ndani anachukuliwa poa kinoma. Bosi Abi anakuja kujikuta kampenda kinoma Melody, unaambiwa. Jola ambaye alikuwa anamtesa kinoma udada wa kazi Melody haamini kinachomkuta, unaambiwa. Cha kwanza, embo subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti na lil name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Sasa ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo wa kifahari kwelikweli. Pana huyu mwamba, mwamba ni tajiri mpaka anatamani kujiteka, unaambiwa. Jina lake anaitwa Bosi Abi, na leo Bosi Abi anakuja kuwakaribisha ndugu zake hapa ndani. Basi pana huyu mama, yeye ni mama yake na bosi, jina lake anaitwa Mama Abi. Lakini pia pana huyu mdogo wake wa kike na bosi, jina lake anaitwa Onyinye, na pana mdogo wake wa kiume na huyu bosi, jina lake anaitwa Dane. Basi wakawa wanakaribishwa hapa mjengoni kwa kaka, manake wao wametoka kijijini. Ile wakawa wanashangaa kinoma, unaambiwa, manake kaka yao ana bonge moja la mjengo wa kifahari na wao wametoka kijijini. Ile wanashangaa tu mjengo wa kaka, unaambiwa. Yani mama anashangaa mpaka kapagawa, anamsifia tu mwanaye Abi, manake kajenga bonge moja la mjengo wa kifahari mjini, unaambiwa. Yani wakajikuta wanafurahi kinoma pa sebreni. Basi ile wakawa wanaburudika tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele, ikawa siku ambayo inafuata. Basi mdogo mtu na tajiri huyu mshikaji Dani ametoka pande hizi, anakuja anaagiza msosi, lakini mdogo mtu wa kiume wa bosi Dani ana masifa kinyama, unaambiwa. Yani akiwa anakula anasema basi mwagizieni chakula kila mtu, manake kakangu ana mipesa kinoma, kakangu ni bonge moja la tajiri. Dani anaendelea kuvimba tu bao, unaambiwa, manake Dani ni mshikaji ambaye yani kili zake anazijua mwenyewe. Basi upande wa pili ni mjengoni kwa kaka Abi. Kaka Abi akaa anapiga stori na mdogo wake wa kike Onyinye, na ile akaa anampa habari kwamba mdogo wangu wa kike Onyinye, najua mama yangu ananilaumu kwelikweli kwa sababu sijaoa, lakini ngoja nikwambie kitu, manake hivi siku za karibuni tu nitamleta mchumba wangu hapa ndani, tutakuwa tunaishi wote, najua mtakuwa mnampenda kwelikweli wifi yenu. Jina lake anaitwa Jola, yani nampenda kweli huyu dada. Basi kaka akaa anampa taarifa mdogo wake Onyinye. Masaa akaendelea kusonga mbele, Onyinye naye pia friji aligandisha huyu dada. Basi akaa anakuja kutoa umbea kwa mama pamoja na kaka, anakuja kuambia kwamba kakangu amesema siku za hivi karibuni tu atamleta mke wake hapa ndani. Mama akaa anasema ndiyo, lakini tutamwona huyo mwanamke ambaye atamleta, manake mwanangu Abi kafanikiwa kinoma, lakini hana mke kabisa. Mama akaa analalamika hapa ndani. Ikawa ni siku ambayo inafuata kweli mshikaji Abi basi anakuja kumleta udada ni mchumbaki. Dada jina lake anaitwa Jola. Huwezi kuamini kaka Abi akaa anakuja kumtambulisha Jola kwa mama. Anakuja kumwambia mama, mama, huyu ndio mchumbangu, jina lake anaitwa Jola, na Jola pia huyu ni mamangu, jina lake anaitwa Mama Abi. Lakini pia hapa ndani mimi naishi na ndugu zangu wamekuja kunitembelea. Pana mdogo wangu wa kike jina lake anaitwa Onyinye, lakini pana mdogo wangu wa kiume jina lake anaitwa Dani, wamekuja kunisalimia hapa ndani naishi nao. Kwa hiyo Jola usijali kabisa, embu tupate chakula cha jioni, najua mpenzi wangu Jola utafurahia kwelikweli. Basi kaa hivyo bana. Jola amekaa sebreni pamoja na mama mkwe, bila kusahau mume wake Abi na wadogo zake na Abi ile wanagonga msosi. Mara ghafla dada Jola akanajikuta anajamba kinyama, wakajua labda ni mara ya kwanza dada Jola amefanya makosa. Mara ghafla dada Jola akanajikuta anaendelea kujamba kinyama, unaambiwa tena akiwa na mama mkwe sebreni anakula msosi. Watu wakawa wanashangaa tu hapa sebreni, manake ananuka kinyama, unaambiwa. Mama mkwe akaa anasema hapana. Dada Jola naye pia akaa anaona aibu, basi akaa anaomba elekezo aende chooni, manake ajui chooni ni wapi. Dada Jola kaenda chooni, unaambia mama mkwe mama Abi anapiga makelele kinoma kwamba mwanangu Abi, yani mke wako atatuua. Yani kama ameweza kujamba mbele ya mama mkwe hapa sebreni, basi mwanamke ni kipengele, mimi nakwambia. Mama anajikuta anapiga kelele kwa mwanaye Abi kwamba mwanaye Abi yani hapa kajichanganya kinoma, hapa mke ana. Huwezi kuamini mamake na Abi pamoja na familia nzima ya mshikaji Abi ikawa inajikuta inatoka hapa sebreni na Mwacha Abi peke yake, manake inasema mchumbake na Abi yule dada Jola, dada anajamba kinyama. Yani hapa sabreni pananuka minuko ya dunia nzima. Da, ile mshikaji tajiri Abi amekaa hapa sabreni akiwa na mawazo kinoma. Basi baadaye anazama chumbani, lakini dada Jola anakuja ila anamwomba msamaha tu kwamba nisamee mume wangu Abi, kuna chakula ambacho nilikula, basi tumbo langu likali linanisumbua kweli kweli, ndio maana nikanashindwa kujizuia pale sabreni. Lakini mshikaji Abi amekaa kinyonge kweli kweli, manake mamake na Abi amemkataza kabisa Abi kumuoa yule mwanamke. Basi ikani siku ambayo inafuata, mshikaji Abi akiwa hapa mjengoni ana mawazo ile mbaya, akana kuja kujikuta anatembelewa na mshikaji wake wa karibu kweli kweli. Anakuja kupiga stori na mshikaji wake mmoja. Huyu mshikaji jina lake anaitwa Onyeke. Basi tajiri Abi akana msimulia kila kitu huyu mshikaji kwamba mpenzi wake Jola ambaye kamleta pale ndani, Jola kamwaibisha kwelikweli tajiri Abi kwa mama. Yaani mshikaji tajiri Abi kaaibika kwelikweli kwa mama. Basi mshikaji akana sema anahitaji kubadilisha mwanamke, siwezi kuendelea kuwa na huyu mwanamke Jola. Jamaa yake akana mfariji kwamba amekuaibisha siku moja tu wakati unapata chakula cha jioni, kwa hiyo wewe usiogope kabisa, uendelea kuwa naye kwenye mahusiano. Da, lakini mshikaji tajiri Obi ile akaa na wasa kwelikweli, unaambiwa. Basi kamnyamazia tu dada Jola hapa ndani. Dada Jola anamuuliza Obi, manake umenyamazia kinoma hapa ndani wakati si kaida yako. Ile mshikaji tajiri Obi kanyamaza tu hata ajue afanyaje, manake udada kamwaibisha kinoma mwapa tajiri Abi mbele ya mama. Basi mshikaji tajiri Abi ile akaa anamlalamikia kwelikweli dada Jola, lakini dada Jola anasema lazima aendelee kuwa kwenye mahusiano na mshikaji, manake ile ambayo imetokea imetokea bahati mbaya tu, na dada Jola yeye hajali kabisa kuhusiana na mama mkwe. Lakini mshikaji Abi akaa anamwambia dada Jola ameshaongea vya kutosha, dada Jola aondoke kabisa. Kweli Jola akaa anaondoka hapa mjengoni. Bosi tajiri Abi akiwa na mawazo kinyama, unaambiwa. Basi mdogo mtu wa kike Onyinye akaa anapiga stori na mama kwamba mama, usimchukie yule dada Jola, maanake yule dada Jola yeye ni Gen Z, kwa hiyo ndo tabia zao, itakuwa ameshazoea kujamba tu vile. Lakini mama akaa anasema hapana, yani siwezi kuruhusu kabisa yule dada Jola eti aolewe na mwanangu. Lakini panauka kamtu Dani, kaka Dani akaa anapiga stori na dada. Kaka akaa anamwambia dada, mimi ninachohitaji ni pesa tu kwa kaka, kwa hiyo mimi nitamshauri tu kaka, kaka asiwe na wasiwasi kabisa, yani kaka amoe tu dada Jola. Yani hu ndugu yake na bosi tajiri Abi, mshikaji Dani ajali kabisa, unaambiwa. Kaka akiwa hapa ndani ana mawazo kwelikweli. Mshikaji Dani anajitia na mjali kwelikweli kakake Abi, kumbe mshikaji yeye anachotaka ni pesa tu. Na ile Abi akana mwambia kaka kwamba ana shida kama ya 200,000 hivi. Huwezi kuamini mdogo mtu wa kiume Dani akana mpiga kisinga kaka Abi, na kaka Abi yeye ajue anajua mdogo wake wa kiume anampenda kwelikweli, kumbe mdogo wake wa kiume Dani yeye anachojali ni pesa tu za kaka. Dani baada ya kupata pesa kwa kaka, huwezi kuamini akana kamata simu anampigia yule dada, anamweleza kwamba dada Jola, wewe usijali kabisa, wewe huyu kakangu utaendelea kuwa naye na tutaendelea kupiga pesa kwa kaka. Kumbe mshikaji Dani ndiye ambaye kamuunganisha yule dada Jola kwa kaka. Basi huwezi kuamini kaka tajiri Abi akana sikia, akana kuja kumpa taarifa mama hapa sebreni kwamba mdogo wangu wa kiume Dani kumbe ndiye ambaye ameshirikiana na Jola, na nimesikia wanazungumza kwenye simu, anamwambia eti dada Jola asijali kabisa, yani mdogo wangu wa kiume anachojali kuhusiana na mie ni pesa tu. Nimemsikia anaongea na dada Jola kwenye simu kwamba dada Jola aendelee kuishi na mimi hapa mjengoni, asiwaze kabisa. Basi mama akana mkaripia kwelikweli Dani, unaambiwa. Yani Dani ana tabia mbaya kwelikweli kwa kakake, yeye amekuja hapa ndani kutumia pesa za kaka tu. Ile Dani kinyonge akaa anaenda chumbani, lakini mdogo wake wa kike na kaka akaa anaendelea kumfariji tu kaka Abi, kaka tajiri Abi asiwaze kabisa, unaambiwa. Lakini mdogo mtu wa kiume Dani hapa ndani, Dani anavuta mibange, Dani anavuta misigara hapa ndani. Yani Dani anachojali kuhusiana na kaka ni apige pesa tu, halafu baadaye apite hivi. Yani Dani hajali kabisa kuhusiana na kaka, yeye anajali pesa tu. Kaka tajiri Abi leo kaenda zake kazini, anakuja kurejea nyumbani, anashangaa mamake na Abi anakuja kumwambia mwanae, mwanangu Abi, mamako leo mimi natoka out. Nishakuwa mama wa mjini, kwa hiyo mimi natoka zangu out, ndio hivyo. Unaambia kaka tajiri Abi ile akaa anashangaa tu. Yani mama kaja jana tu mjini, eti leo anasema anatoka out. Kweli mamake na tajiri Abi ile akaa anatoka. Kaka amekuja hapa sebreni, amekaa akiwa na mawazo kwelikweli. Mdogo mtu Dani akaa anakuja kwa kaka, ile anajitia na mfariji kinoma, anamwambia kaka, unafanya kazi kwa bidii kwelikweli na ndio maana umekuwa tajiri. Kwa hiyo mimi mdogo wako Dani na kukubali kwelikweli kaka, yani embu kwanza kamata msosi upate kaka, manake mdogo mtu nakukubali kwelikweli. Kweli kaka akaa anapata msosi ambao kapewa na mdogo mtu Dani. Kaka akaa anajikuta anapata msosi, anafurahia kwelikweli, na baadaye wanafurahia kwelikweli wakiwa na mdogo wake Dani. Kumbe Dani anachojali kuhusiana na kaka, yeye anajali pesa tu. Kaka anajiona anapendwa kwelikweli na mdogo wake. Mdogo mtu anajali pesa tu, unaambiwa. Yani leo akiwa anafurahia kinoma, mdogo mtu kwanza akamwomba kama 150,000 hivi kaka. Kaka anajiona kweli anapendwa kinoma na mdogo wake, anampa pesa mdogo wake. Na mshikaji Dani akaa anatoka anaelekea zake viwanja. Basi baadaye mama yake na tajiri Abi naye pia akawa anarudi, manake mama alikuwa ametoka zake auti, unaambiwa. Anamwomba pesa mwanae Abi. Abi akaa anamwambia mama, Nimeshampa pesa mdogo wangu Dani, na ndio maana mimi sasa hivi sina pesa kabisa. Mama akaa anasema okay, hamna shida. Siku ambayo inafuata mshikaji Abi ile katoka zake kazini kachoka kinyama. Basi Abi anakuja hapa sebreni, anakuja kujikuta kaandaliwa chakula kizuri kwelikweli. Abi akaa anatazama tu hiki chakula. Mara ghafla akaa anashangaa anakuja kuletewa mdada kama surprise. Anamkimbilia tu tajiri Abi, anamwambia mpenzi wangu. Ha? Ile mshikaji Abi anashangaa tu, udada vipi? Dada anamwambia ndio, mimi ni mpenzi wako, nimeletwa hapa ndani na mama. Ile mshikaji tajiri Abi akaa anagoma tu, na mara ghafla mama yake na Abi akaa anakuja. Basi anakuja kumweleza mwanae Abi kwamba usiwe na wasiwasi kabisa kwa huyu dada mgeni, huyu dada mgeni atakuwa ni mpenzi wako. Lakini Abi akaa anamkatalia kata kata, mama, mimi siwezi kuwa na mahusiano na huyu dada, hata simjui. Umemleta hapa ndani kama mdada wa kazi, alafu unasema awe mpenzi wangu eti? Hapana, hawezi kuwa mpenzi wangu mimi nakwambia. Lakini mama akanamwambia mwanae Abi, huyu dada ndio atakuwa mpenzi wake na Abi. Na baadaye mama akana kuja kujikoni kwa huyu dada wa kazi, ili anakuja kumwambia huyu dada, na huyu dada wa kazi jina lake anaitwa Melody, kwamba Melody, wewe usijali, unachotakiwa kufanya ni kuandaa chakula kizuri kwelikweli hapa ndani, alafu hakikisha unashughulikia usafi vizuri kwelikweli, yani kila kitu kitakuwa unyama hapa ndani na mpaka Abi atakupenda. Basi udada wa kazi Melody akanasema okay, hamna shida. Ikani siku ambayo inafuata, dada Melody anakuja kwa mishango zake na kila kitu hapa ndani. Dada anaingia kishamba kwelikweli, unaambiwa. Wadogo zake na tajiri Abi ile wanamcheka kinoma udada Melody, unaambiwa. Na mama yake na tajiri Abi mwenyewe anamshangaa tu dada Melody, manake kabeba manguo yake ajabu kwelikweli. Lakini mdogo mtu Dani ili akaa anamshangaa tu dada Melody, anasema huyu ngoja. Na ile amekaa hapa sebuleni wanaendelea kutazama TV tu, dada pamoja na kaka. Majira ya usiku akawa anaingia kaka tajiri Abi amelala hapa ndani. Mara ghafla kaka tajiri, huwezi kuamini, akaa anashangaa na stuka amelala na mtu, kumbe ni udada wa kazi Melody. Anamwambia usijali, usijali mme wangu, yani mimi mke wako niko tayari kukupa chochote kile ambacho unataka. Ha, mshikaji tajiri anashangaa tu, udada vipi, mbona mimi hata simuelewi? Na udada wa kazi Melody anasema ndo hivyo, mimi ni kama mke wako hapa ndani, yani chochote kile ambacho unataka mimi nitakupa, na staili yote ile ambayo unataka mimi nitakupa, wewe usijali. Unaambia mshikaji tajiri Abi akana mtimua kabisa udada Melody aondoke hapa chumbani. Dada Melody akana ondoka chumbani na kuja kulala hapa sebreni. Dada Melody kalala kimitego mitego kinyama, yani dada kalala kajiachia tu hapa sebreni, unaambiwa. Sasa mdogo mtu na tajiri mshikaji Dani akana kuja anamchungulia kweli udada Melody, anasema ngoja, yani udada Melody, hivi ndio vitu vyangu kabisa, wewe tulia. Baadaye mama yake na tajiri Abi akana kuja, anamwona dada Melody amelala hapa sebreni kimitego mitego kinyama. Mama akana kuja kumwamsha, ili anakuja kumtimua, embu nenda kafanye kazi huko, unalalalala tu, embu muone, nenda kafanye kazi huko. Ala, lakini mdogo mtu na bosi Abi mshikaji Dani akawa anakuja anamfariji tu Melody kwamba Melody, wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa Melody, mimi nataka nishirikiane na wewe kuhakikisha kwamba napiga pesa kinoma kwa kaka, manake kaka yeye ana mpenzi kabisa, kwa hiyo nitatumia mbinu ya wewe dada wa kasi Melody. Mara ghafla bosi Abi akana kuja, amekamata manguo ya udada Melody, anamwambia Melody, sitaki kabisa kukuona hapa ndani, yani eti unasema ya kwamba mimi mmeo na umekuja hapa ndani kwa mimi mme wako, ondoka kabisa hapa ndani, yani sitaki kukuona. Lakini mdogo mtu Dani ile akaa anamtetea kinoma Melody, kumbe Dani anamtetea Melody kwa sababu ana malengo yake, unaambiwa. Basi mshikaji Dani akanamwambia dada Melody abaki hapa ndani. Dada anakamata begi lake kweli anabaki hapa ndani mjengoni, unaambiwa. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini leo mama yake na Abi kaagiza manguo kama yote amekaa nayo hapa sebreni. Basi Abi anakuja kurejea, mama anakuja kumwambia mtoto wake Abi kwamba nimeagiza ya manguo yote, naamini mtoto wangu Abi utaweza kulipa kwa sababu uwezo unao. Mshikaji Abi anashangaa tu, huyu mama vipi, mbona anafanya mambo ya ajabu kweli kweli? Lakini Abi akanaona hamna shida, okay nitalipa. Baadaye mama amezama huko chumbani anazungumza na simu, anavimba tu, anasema kwamba yani nimenunua mavitu ya kutosha na mwanangu Abi ni tajiri, kwa hiyo mwanangu Abi atalipa. Dada wa kazi Melody ile akaa nasikia anajitia, anakuja kufanya usafi huku chumbani na anakuja kumwambia mama kwamba mama, umeleta hapa mjengoni nije kuolewa na mwanao, lakini mwanao hanitaki mama, mimi nataka kuondoka. Ila mama yake na Abi akaa anamwambia Melody, embu endelea kufanya kazi hapa ndani mpaka mwanangu Abi atakavyokupenda. Wewe unashangaa nini? Embu endelea kufanya kazi huko. Maskini ya Mungu, dada Melody akaa anaingia hapa ndani. Mara ghafla mdogo wake na bosi mshikaji Dani akaa anakuja. Mshikaji ametoka kuoga, ni kijana wa ovyo kwelikweli, ili anamuonesha tu dada Melody. Dada Melody maskini ya Mungu anaziba macho, lakini mshikaji anamwambia usiogope, vitu vya kawaida tu. Kwani dada hujai kuona nini? Umeona unyama huo? Mimi naoma. Yani mimi kiboko. Ukitaka mimi naweza kukupa hii kitu, maana hiki kitu kimoja bomba kwelikweli. Da, maskini ya Mungu, dada Melody akajikuta anashangaa kwelikweli kinachoendelea hapa ndani, maana ni kama anadharaulika, ile anachukuliwa poa tu. Mdogo mtu wa kike na bosi udada Onyinye naye pia anajikuta anampelekesha kinoma udada Melody. Ile dada Melody kaleta juisi, lakini mdogo mtu wa kike anampelekesha kwelikweli Melody, unaambiwa. Mara ghafla tajiri kaka Abi akana rudi. Basi ile mdogo mtu Onyinye akaa Naomba msamaha tu kwamba unajua samani kaka, samani kaka, hii imetokea bahati mbaya tu, kwa hiyo sitakuwa namfokea tena udada Melody, yani sitamnyanyasa kabisa udada Melody. Basi huwezi kuamini kaka Abi hiki kitu hajapenda kabisa, manake dada ambaye ameletwa hapa ndani kama mdada wa kazi Melody alikuwa ananyanyaswa kwelikweli, na maskini ya Mungu dada Melody amezama hapa jikoni analia tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye kaka Abi amekuja kumtembelea urafiki yake na ile akanaeleza kwamba kuna dada wa kazi ameletwa pale ndani, jina lake anaitwa Melody. Huwezi kuamini kuna namna anajikuta kama anampenda udada, yani namuonea huruma kinoma, kwa sababu ni dada ambaye amenyoka kwelikweli kitabia. Mshikaji wake na tajiri Abi akanamwambia kama unajikuta kweli unampenda wewe sababisha, lakini mimi nakwambia dada bora kwako ni yule dada Jola. Mimi najua bibi ambaye unampenda wewe unampenda kwelikweli Jola, jaribu tu kumvumilia Jola, jaribu kuendelea kuwa na Jola. Jola manake alikuaibisha mara moja tu. Basi kaka Abi akana sema atafikiria, lakini yuko upande wa pili kwa mdada wa kazi Melody, maskini ya Mungu, dada ananyanyaswa kinoma hapa ndani. Dada Melody anachukuliwa poa kwelikweli hapa ndani, yani dada Melody anapelekwa kinoma na wadogo zake na bosi hapa ndani, yani wanamchukulia dada Melody kama mdada wa kazi tu. Kwa hiyo dada anaona cha moto unaambiwa, lakini dada Melody yeye ni mpole tu. Basi baadaye bosi Abi akana rudi, dada Melody anamhudumia bosi vizuri kinoma, halafu dada Melody yeye anapiga stori vizuri kwelikweli na bosi, yani hapa ndani vibe ni kaa lote eti. Dada wa kazi Melody anajikuta akipiga stori na bosi Abi, anafurahia kwelikweli, yani bosi Abi ndio mtu ambaye hamtendei vibaya udada Melody hapa ndani. Baadaye mshikaji tajiri Abi akana kuja anazungumza na mamake hapa jikoni. Baada ya kuzungumza na mama hapa jikoni, mama anachojali kwa mtoto wake Abi ni pesa tu, pamoja na mtoto wake wa kike Unyinye. Lakini dada Melody yeye akizungumza na bosi Abi anakuja kujikuta wanafurahia kwelikweli. Bosi Abi anakuja kujikuta wanapiga stori kwelikweli na dada Melody, yani hawa wawili wanazidi kutengeneza bonge la ukaribu. Na mama yake na bosi Abi akana gundua hiki kitu, anakuja kuzungumza na Melody kwamba Melody, nimekuleta hapa kwa mwanangu kuhakikisha kwamba tunapiga pesa tu, mimi ninachojali tunapiga tu pesa kwa mwanangu Abi, hiyo ndio sababu ambayo mimi nimekuleta hapa ndani, kwa hiyo lazima usikilize kile ambacho nakwambia. Dada Melody ni mpole tu, basi akana sema hamna shida. Sasa huyu mdogo mtu na bosi wa kiume mshikaji Dani anamletea vituko kwelikweli dada watu Melody. Basi amemwita hapa chumbani, anamwambia dada Melody embo ainame hapa ndani kwenye uvungu afanye usafi. Kumbe mshikaji Dani ni mtu wa ovyo kwelikweli. Mshikaji Dani anachotaka kufanya anakijua mwenyewe. Ile mshikaji Dani anafurahia tu kumwona dada wa kazi Melody kainama. Yani mshikaji anaanza sijui nipige kitu. Mara ghafla huwezi kuamini bosi Abi akawa anakuja. Basi ile mshikaji Dani akawa anazuga tu kwamba nilikuwa nimemwita dada Melody alikuwa anafanya usafi hapa chumbani. Kumbe mshikaji Dani ni wa ovyo kwelikweli. Basi bosi Abi huwezi kuamini anakuja kujikuta anashindwa kujizuia kabisa kuhusiana na udada Melody. Basi ile akawa anamfundisha kusoma, hao wawili wakawa wanajikuta wanakuwa karibu kinoma. Mara ya kwanza alikuwa anamuona tu kama mdada wa kazi ambaye kaletwa hapa ndani haeleweki, lakini sasa hivi amegundua kwamba udada wa kazi Melody dada mmoja hivi poa tu. Huwezi kuamini sasa hivi wanapiga mastori ya wawili, wanafurahia kinoma. Yani bosi anajikuta anamfundisha vitu vingi kwelikweli dada Melody. Siku zinavyoendelea kusonga mbele, anakuja kujikuta anamnunulia zawadi na anamnunulia mavazi ya kisasa kwelikweli. Yani dada Melody anaanza kuonekana bonge moja la piskali hapa mjengoni na anaendelea kufurahia kwelikweli na bosi Abi unaambiwa. Siku zikaendelea kusonga mbele, basi mshikaji tajiri Abi akana kuja kwa mwanae wa karibu kwelikweli, anakuja kumwambia ukweli kwamba yani mimi najikuta namkubali kwelikweli yule mdada wa kazi Melody, nashindwa kujizuia, manake ni dada ambaye tabia zake kanyoka rula. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni kwenda kumuoa kabisa udada Melody. Na Melody akana kuja hapa sableni, anakuja kuwahudumia kinywaji. Basi bosi tajiri Abi yani anasema lazima amuoe udada Melody, manake kamkubali kwelikweli. Kweli ikani siku kadhaa baadaye wakawa wanafunga safari mpaka mazingira ya kijijini ambako wanatokea udada Melody. Tajiri Abi anakuja kumlipia mali udada Melody, manake anadai ya kwamba anampenda kwelikweli. Basi kaa inafanyika bonge moja la sherehe hapa kijijini. Abi anakuja kumuoa kabisa udada Melody. Baadaye wanakuja kurejea hapa mjengoni mjini na wanaishi maisha ya furaha kwelikweli unaambiwa. Lakini kumbe udada Melody yalishapangwa kuhakikisha kwamba anaolewa na mshikaji Abi ili wapige pesa tu kwa mshikaji Abi. Basi mshikaji Abi ndio kashampenda kwelikweli dada Melody, na Melody kama kuna namna anajikuta anampenda kwelikweli Abi. Siku zinaendelea kusonga mbele, hapa ndani vibe linaendelea kwa kama lote, wanafurahia kinoma unaambiwa. Basi mdogo mtu wa kike na bosi akana kuja kwa bibia Melody. Kwa hiyo Melody sasa hivi baada ya kujitia umeshaolewa na kakangu, unajitia utujali kabisa sisi, wakati sisi ndiye ambaye tulikutoa kijijini na kukuleta hapa ndani. Sasa hivi unajitia utujali kabisa. Manake sasa hivi dada Melody amekuwa ni bonge moja la piskali, yani amekuwa mdada mzuri kwelikweli ile mbaya, na Melody anapendwa kwelikweli na bosi unaambiwa. Melody ambaye alikuwa ananyanyaswa tu hapa ndani, anachukuliwa kama mdada wa kazi tu, anapelekwa kinoma. Sasa hivi Melody anafurahia na bosi hapa ndani, vibe ni kaa lote eti, yani hapa ndani ni furu furaha tu hautaamini eti. Lakini kumbe mamake na Abi yeye anachotaka ni kupiga pesa tu kwa mtoto wake Abi. Basi akana kuja hapa Sabrina anamuomba pesa Abi, na anamuomba pesa nyingi kwelikweli mtoto wake. Lakini dada Melody akana mwambia mama, mama, hii pesa ambayo Unaomba ni pesa nyingi kwelikweli, na mtoto wako kiasi kingi cha pesa sasa hivi ameshawekeza kwenye biashara. Kwa hiyo mtoto wako Abi hana pesa kabisa. Baadaye mama yake na Abi akanamfuata udada Melody huko jikoni, anakuja kumwambia, sasa hivi unaleta jeuli kwa sababu unaona mtoto wangu anakupenda kweli kweli. Ngoja nikwambie, mimi ndiye ambaye nilikuleta hapa ndani kama mdada wa kazi, na mimi ndiye ambaye nikitaka naweza kuhakikisha kwamba unaachika na huyu mwanangu. Kwa hiyo lazima uhakikishe nafanya kile ambacho nakwambia ufanye. Sa Melody, mama yake na Abi amekasirika kweli kweli, maana yake ameshagundua dada Melody sasa hivi anampenda kweli kweli bosi Abi, unaambiwa. Na huko ni upande wa pili kwa mshikaji Dani. Dani naye pia anataka tu kumtumia udada Melody ili awe anapiga pesa kwa kaka Abi. Halafu mshikaji Dani ili anamletea michezo ya hovyo kwelikweli dada wa watu Melody. Unaambia leo dada Melody hataki kabisa unyonge. Akana mbonda kwelikweli mshikaji Dani. Anamwambia Dani, yani umekuwa una tabia za hovyo kwelikweli na mlikuwa mnanipeleka kwelikweli hapa ndani. Sasa hivi siwezi kuvumilia tena. Manake mimi nimeshaolewa na kaka yenu. Kwa hiyo lazima mniheshimu. Hamwezi kuendelea kunifanyia hivyo tena. Basi unaambia dada Melody sasa hivi anafurahia kinoma pamoja na mume wake Abi hapa ndani. Mama yake na Abi anakasirika kwelikweli hiki kitu. Manake anamwona dada Melody anafurahia kwelikweli na Abi, na dada Melody hata afanyi kabisa kile ambacho mama Abi anataka. Manake Melody ameshagundua mama Abi yeye anachotaka ni kuendelea kumfanyia kitu kibaya tu mwanaye Abi, na ndio maana Melody anamjali kwelikweli Abi. Basi mdogo mtu wa tajiri mshikaji Dani pamoja na udada Onyinye wanakuja kujikuta sasa hivi wanashindwa kabisa kumpelekesha dada Melody. Manake dada Melody sio mdada wa kazi tena, sasa hivi ameshakuwa ni mke wa bosi. Basi wakawa wanakuja hapa ndani wanamdai chakula, anakuja kuambia wakapike, wakawa wanaona hapana. Baadaye wakawa wanakuja wanakaa kikao hapa sebreni, mama Abi pamoja na mtoto wake wa kike Abi pamoja na mshikaji Dani wanasema sasa tumfanyie mchezo mbaya udada Melody, manake Cindy ambaye tumemleta hapa ndani yeye anakuja kujitia anampenda kwelikweli mshikaji Abi. Sasa tumfanyie mchezo mmoja mbaya kwelikweli. Ngoja unaambia mshikaji Dani akanaingia chumbani kwa kakake anaiba sasa kaka Abi. Baada ya kuiba sasa kaka, basi anakamata hizi sana kuja kuweka kwenye pochi ya dada Melody kwamba ionekane udada Melody ndiye ambaye kamuibia saa mume wake. Baadaye mme mshikaji Abi anatafuta kinoma saa zake pamoja na pesa, anatafuta kinoma hata avioni. Mara ghafla mshikaji Dani akawa anamwambia kaka, kaka huyu mke wako Melody ni mwizi udada, ona saa ambayo unatafuta kinoma tumeona kwenye pochi ya udada Melody. Huyu dada ulimuoa alikuwa ni dada wa kazi, huyu dada ni mwizi, shauri yako kaka. Wasi kuamini wakawa wanamtukana kinoma udada Melody. Mama Abi pamoja na mshikaji Dani pamoja na mdogo wake wa kike na Dani wanamtukana kinoma dada Melody, wanasema udada ni mwizi ndiye ambaye alikuwa kaiba vitu hapa ndani, ili wanamtimua kabisa dada Melody. Melody maskini ya Mungu analia kinyama, ili anasingiziwa tu, na ndio hivyo tena anatimuliwa kabisa hapa ndani. Dada Melody akawa anaondoka. Siku zikaendelea kusonga mbele, basi bosi Abi anaendelea kuishi hapa mjengoni, lakini bosi Abi akana kuja anagundua kitu kwamba mbona bibi Melody alikuwa haonekani kama ni bibi ambaye alikuwa na tabia mbaya kwelikweli hapa ndani. Ngoja kuna kitu akija kasawa hapa ndani, ngoja kwanza. Huwezi kuamini hapa sebreni mama yake na tajiri Abi akiwa pamoja na mtoto wake Dani wanasema tayari dada Melody alikuwa anajitia jeuli, haya kiko wapi? Ameshatimliwa hapa ndani. Yani huwezi kuamini mpango wetu umefanya kazi vizuri kwelikweli. Kwa hiyo sasa hivi Cindy ambaye tumebaki hapa ndani tunaendelea tu kuenjoy. Na huko upande wa pili kwa kaka tajiri Abi kanaona hapana, basi anakuja kupiga stori na mshikaji wake kwamba mbona mimi nilikuwa naishi vizuri kwelikweli na yule dada Melody, eti baadaye nikaja kuambiwa kaiba saa zangu alafu kaweka kwenye pochi yake. Sasa maswali ambayo najiuliza, dada Melody kaiba saa zangu ili apeleke wapi? Yani naona kabisa hapa kuna mchezo unachezwa, naona kabisa dada Melody kitu itakuwa kasingiziwa. Ngoja kwanza niende nikazungumze na mamangu nyumbani pamoja na wadogo zangu, kwa sababu wando amemfanyia kitu kibaya dada Melody, wamemsingizia, yani wameiba vitu vyangu alafu ameenda kuweka kwenye pochi ya Melody ili ionekane Melody ndiye ambaye kaniibia. Nimeshagundua michezo yao, ngoja basi. Unaambia mshikaji tajiri Abi akana kuja kurejea hapa nyumbani, anazungumza na mama pamoja na mdogo wake Dani na mdogo wake wa kike. Anakuja kuambia ukweli wa tukio zima ambalo wamelifanya, kwamba wanazingua kinoma, haiwezekani amefanya tabia za kijinga namna hii. Yani tajiri Abi amekasirika kwelikweli, anasema hiki ambacho amekifanya wamekosea mno, sasa wataona. Unaambiwa tajiri Abi akaa anasema sasa hivi hataki kabisa kuwaona hapa mjengoni, manake ni kama amekuja kumharibia tu hapa ndani. Basi unaambia mama ile akaa anaomba msamaha kwamba amekosea, lakini tajiri Abi siku ambayo inafuata anakuja kuwatimua kabisa hapa mjengoni waondoke, manake alikuwa amekuja kumharibia tu Abi. Basi unaambiwa mama pamoja na mtoto wake wa kiume na mtoto wake wa kike wote wanakuja kutimliwa hapa ndani kwa mtoto wao Abi, ili wamekamata mabegi na hii ni safari ya kuelekea kijijini. Hii leo hawana ujanja kabisa, unaambiwa tabia zao mbaya za kumtesa yule dada Melody kwa sababu alikuwa anamchukulia kama dada wa kazi, leo hii kimewalamba, unaambiwa ili wanabishana tu, kila mmoja anaendelea kumlaumu mwenzie kwamba sababu ulikuwa ni wewe. Ona sasa tumeshafukuzwa hapa mjengoni. Huku upande wa pili tajiri Abi amebaki hapa mjengoni Peke yake, lakini tajiri anakuja kujikuta anamisi kwelikweli dada Melody, manake dada alikuwa kanyoka rula. Tajiri amekaa kinyonge kwelikweli hapa mjengoni. Yaani tajiri akaja kujikuta anagonga pombe kwa jinsi ambavyo anamisi kinoma dada Melody. Mara ghafla mshikaji wake na tajiri akaa anakuja kumwambia tajiri Abi, kama unampenda bibia Melody ni bora umrejeshe hapa mjengoni. Kile ambacho mama yako alikuwa amekufanyia kumleta udada kama dada wa kazi, kumbe aje kukufanyia tukio baya, wewe samehe tu, wewe mrejeshe dada Melody, endelea kuishi naye hapa ndani kama mkeo, manake unampenda kwelikweli. Ona mpaka hauko sawa kabisa, nimekuletea mpaka chakula unashindwa kabisa kula mpaka chakula tajiri Abi. Kwa hiyo bora tu mrejeshe dada Melody. Basi tajiri akaa anazungumza kwamba nimefanya kila namna, dada Melody hataki kabisa kurudi. Basi mshikaji wake na tajiri Abi akanasema hamna shida, ngoja nikapambania kuhakikisha kwamba dada Melody anarejea hapa mjengoni. Kweli ikawa ni siku ambayo inafuata, mshikaji wake na tajiri Abi amepambania kwelikweli mpaka dada Melody amerudi. Unaambia tajiri Abi ili akana mshukuru kwelikweli dada Melody kwamba asante umerudi, maana yake nilikuwa nakumisi kwelikweli hapa ndani, yani hata chakula nilikuwa nashindwa kabisa kula, yani siko sawa kabisa. Tajiri anakuja kueleza kwamba anampenda kwelikweli udada Melody. Basi wakawa wanakumbatiana wanafurahia kwelikweli, yani kati ya Melody pamoja na Abi sasa hivi ana vibe ile mbaya hapa ndani. Mwamba tajiri Abi anakuja kueleza anampenda dada Melody, yani ile hakuna mfano kabisa, unaambiwa ile wanagiana kisu wanafurahia tu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata, mama yake na Abi amefunga safari kutokea kijijini amerudi mjini. Basi akaa anakuja kwa udada Melody kwamba Melody, wewe umesharejea hapa mjengoni, hata kutuombea msamaha sisi hautaki, ni bora utuombee msamaha eti Melody, tuombee msamaha na sisi, manake sasa hivi maisha yetu tangu tumeondoka hapa mjengoni tunateseka kweli kweli. Mama yake na Abi ile anajutia tu, unaambiwa. Basi mara ghafla huwezi kuamini Abi akaa anarudi. Basi mama yake na Abi akaa anaomba msamaha kweli kweli kwa mwanaye Abi kwamba mama ndiye ambaye alikosea, mama alimleta udada wa kazi hapa ndani aje kumfanyia tukio baya mtoto wake Abi, lakini mama sasa hivi anajutia kweli kweli kwamba mama alikosea na mama anaomba asamehewe. Basi mshikaji tajiri Abi yeye ana noma na mtu, akaa anasema hamna shida mama, mama mimi nitakusamehe. Basi mama pamoja na mtoto wake Abi ili akawa wanakumbatiana wanafurahia kweli kweli. Yani sasa hivi wataendelea kuishi pamoja hapa ndani, itakuwa ni full vibe tu. Dada ambaye walikuwa wanamtesa kinoma kama mdada wa kazi, kumbe ndio mke wa tajiri sasa hivi hapa ndani. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora